Na kwa sababu kazi ninayoifanya mimi kutafuta riziki ya watoto wangu imejengeka kwenye misingi ya maisha bora ninayoishi na familia yangu. Mimi ninafanya counseling. Mimi ninafanya life coaching. Kwa Kiswahili, mimi ninatoa ushauri wa ndoa, malezi na uendeshaji wa mambo mbalimbali ya kibiashara, ya kikazi na ya kifamilia. Licha ya taaluma na elimu nilionayo, watu wanafika kwenye ofisi zangu, watu wananilipa vizuri kwa sababu ya taswira yangu iliyojengeka katika jamii kwanza, halafu taaluma ndio inafuatia. Kwa kupigwa mawe taswira hiyo kumeniweka katika mazingira ambayo hata baadhi ya wateja wangu wamecancel appointments za kuonana nao, appointments ambazo session moja ya lisali moja ninalipwa kati ya dola 950 mpaka dola 2745. Appointment kama hizi zikipanguka tano tu, yaweza kueleweka ni hasara kiasi gani ya pesa nitakayoipata. Kwa namna hiyo basi, nimedhamiria kumfikisha shehe wa mkoa na baraza lake la wajumbe na wajumbe wa lile baraza la mashehe la mkoa lililokaa siku ile. Kama kuna mjumbe ambaye kwa bahati mbaya hakuhudhuria kile kikao, labda alikuwa anaumwa au alikuwa na dharura yoyote, yeye hatohusika kwa sababu si sehemu ya maamuzi yaliyotolewa au maamuzi yaliyotangazwa. Ninadhamiria kumfikisha kwenye vyombo vya sheria ili kudai haki yangu kwanza ya kudhalilishwa, lakini pili kudai haki yangu ya kuharibiwa image au picha ambayo ndiyo kiini cha kupata riziki kupitia kazi yangu ya ushauri na saha. Kwa namna hiyo basi, na kuombeni mashehe zangu mniwie radhi kwa kuchukua hatua hii, kwa sababu inaweza kuleta mkanganyiko kwamba huyu anafikisha kwenye vyombo.